Na jembe na kwenda kupatia na wadugu yangu.
Huku taifa likiwa limekumbwa na kiwewe cha mashaka ya Shakahola, raia 55 wa Uganda waliodai wanaenda Ethiopia kwa mkutano wa maombi wameibua maswali. Hii leo watu hawa 55 wamezuiliwa na polisi huku kiongozi wao waliyemtaja ni Isaac Omiata akisakwa na polisi.
Since it was too late, we dropped here to first sleep here, then we shall continue with the journey today.
In that luggage, it just contains some clothes for these people and some of the things we are taking to our brothers and sisters from that side.
Virago vyao vilitoa taswira ya maisha walionayo. Ingawa walikuwa na vitambulisho vya Uganda, hawakuwa na stakabadhi za kusafiri hadi nchi jirani.
For you can see what they are carrying, how they are dressed, and how their children in are not very good conditions. So that is why they should go back, prepare themselves if they want to travel, make proper arrangements for travel.
Naibu Kamishna Were Simiyu amesema ni tukio ambalo linapaswa kuchunguzwa.
When you see a large number of families traveling all the way from Uganda without proper preparation, proper documentation, then you get concerned.
Haya yanajiri siku chache baada ya watu 31 kuokolewa na polisi katika eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru. Watu hao wakiwemo watoto 17 walikuwa wamefungiwa kwa nyumba. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.